هذه من خصائص التوحيد، من كان موحدا منحه الله سبحانه وتعالى الأمن والاهتداء في الدنيا والآخرة. Wewe wataka amani, kuwa katika watu wa tauhid. Watu wa tauhid Allah huwapa amani na uongofu hapa duniani na kesho akhira. Waishi na raha bwana, roho yako baridi kabisa, huna wasiwasi, huna wasiwasi kabisa. Yani ukitizama haswa leo katika maisha watu wanaoishi, wengi katika watu waishi maisha ya dhiki sana, dhiki sana, kwa sababu wengi wamevutiwa sana na mambo ya kidunia, wakasahau akhira, wakaghafilika na kumkumbuka Mola wao, mpaka waona watu waishi na dhiki sana. Lakini muwahid, mtu wa tauhid, wallahi hakuna chochote, hata upepo ukapiga kiasi gani wa mitihani katika hii dunia, Allah atampitisha salama, pita salama kabisa. Na kesho akhira, hawa ndio watakaokuwa na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale walioamini wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, kuna amani zaidi ya kuwa waelekea kwa Allah aliyekwambia ya ibadi in au la ya abdi innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira, ewe mja wangu, hakika wewe ukinijilia mimi na mfano wa hii ardhi umejaza madhambi, thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi siku utakapokutana na mimi, la tushriku bi shay'a, hunishirikishi mimi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wa hayo madhambi maghfira, nikufutie madhambi yote, nikusamehe, maadamu ni mtu wa tauhid. Hii ndio amani. Na wala hii hadithi haijamaanisha nenda kafanye madhambi kule, lakini yaeleza fadhila kubwa ya tauhid, kuwa yachoma madhambi yote ya mja kwa mtu katika watu wa tauhid. Kwa haya tuonyesha uzito wa jambo la tauhid na kuwa si jambo dogo. Atakikana Muislamu jambo hili alisome, alielewe na alitabikishe katika maisha yake. Utaishi maisha raha. Raha katika hii dunia si utajiri, una pesa nyingi sijui nini. Waweza kuwa maskini wapata shida, na waweza kuwa tajiri wapata shida. Kwa haiangalii umaskini wako wala utajiri wako. Masala si kuwa huyu kwa sababu ni tajiri wacha nimtie dhiki, huyu kwa sababu maskini wacha utumpe raha. Ikiwa ni katika watu wa tauhid na Allah amekufungulia katika dunia, atakupa utulivu. Na ikiwa ni mtu wa tauhid na huna katika dunia, ni maskini, pia Allah atakupa utulivu. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana tauhid wa amila salihan. Kwa sio mali zenu wala watoto wenu wanaowajiongeza nyinyi karibu na sisi, la la. Haiangaliwi eti wewe sijui una mali nyingi ndio utakuwa karibu zaidi na Allah, yule mwenye kidogo akaikae mbali huko, ama mambo ya kidunia huko. Wala watoto wako ni wengi basi utakuwa karibu na Allah, wakiwa wachache wa mbali, la la. Illa man amana wa amila salihan. Kinachoangaliwa ni